Ruto, nimesikia ati mlikosana na Uhuru kwa sababu kuna kazi alikupea na hukufanya.
Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi?
Nilisikia wamama wa ploti wakisema.
Mimi hakuna kazi Rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza.
Maybe ilikuwa uongo. So unakuanga umesimama na unye?
Tukirudia kura 2017 nilisimama na yeye mpaka yeye mwenyewe wakati aliniambia hanihitaji, akaenda akatafuta watu wengine.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi.
Sasa ningetekeleza wapi, my friend? Na wewe uliniambia mwenyewe unataka watu wengine wakusaidie hiyo kazi. Si sasa ulaumu wale ambao wameshindwa na hiyo kazi?
Uko wapi wakati mimi nakuhitaji?
Kama umeona wale ambao uliwapatia haya majukumu wameshindwa, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi.
Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Mtu asinilaumu mahali ambapo mimi sikukuweko. Si Uhuru Kenyatta mwenyewe ametuambia mambo imekwama kwa sababu hawa watu wameshindwa.
Think before you start talking nonsense on this social media of yours.
Hakuna haja ya kutukanana.
Kama hutusiwi wewe sio kiongozi.
Tuache kusumbuana, tunasumbuana nini?
Mwataka tujibiane ama mwataka tufanye kazi?
Na mimi nimesema niko tayari.
Sema kimeumana.
Kimeumana na sisi tumechoka na kelele. Tunataka muonge ndio hii maneno yaishe.
Na tusemeheane, si ni kweli?
Ya, msameane. Nataka umuombe Ruto msamaha.
Amenikosea mimi, mimi nimemsamehe.
Aa, usiseme yeye ndo amekosea. Nataka uombe tu msamaha.
Naomba msamaha.
Bas, na we Ruto umuombe Uhuru msamaha.
His Excellency the President, my good friend, I ask for your forgiveness.
Ndio tuamini mmesameana. Nataka mfanye handshake.
Na hiyo ni sawa.
Ya, msalamiane kisha mcheke kwa furaha.